Rigathi Gachagua, Mheshimiwa Rais usiniue, usiue watoto wangu. Rigathi Gachagua, Mheshimiwa Rais usiniue, usiue watoto wangu. Tarehe 20 Oktoba mwaka huu wa 2024, aliyekuwa naibu rais wa Kenya, yaani makamu wa rais nchini Kenya, amedai kuwa Ruto hakuwa na nia ya kufanya kazi nami, alitaka tu kunitumia kupata watu kushinda uchaguzi, ameambia wanahabari. Gachagua amezungumza hayo akiwa anatoka katika hospitali ya Karen alipokuwa anatibiwa. Rigathi Gachagua ameendelea kudai kuwa kuna baadhi ya watu ambao wamejaribu kumuua kwa kumwekea sumu kwenye chakula mara mbili. Kwa mara ya kwanza niseme ilikuwa mnamo Agosti 30 huko Kisumu. Walinzi wa siri waliingia chumbani kwangu Kisumu na kuingia kwa nguvu, na mmoja wao akajaribu kunitilia sumu kwenye chakula changu, lakini tuligundua na tukaweza kuepuka mpango huo, Gachagua amesema. Nilitakiwa kuuawa kwa kuwekewa sumu na mnamo Septemba huko Nyeri, timu nyingine ilikuja na kujaribu kunitilia sumu kwenye chakula ambacho kilichokusudiwa kuwa changu na baraza la wazee wa Kikuyu. Rigathi Gachagua ameendelea kumshutumu Rais William Ruto nchini humo na kudai kuwa amesaliti makubaliano waliokuwa nayo kabla ya kuingia madarakani mwaka 2022. Gachagua aliongeza kuwa alilazimika kuwatimua baadhi ya maafisa wa ujasusi katika ofisi yake kwa sababu hakujihisi salama. Kulingana na Gachagua, aliyemwamini amemfanya akapitia kipindi kigumu mwaka mmoja uliopita, yaani anamaanisha Rais William Ruto. Kwa mwaka mmoja uliopita imekuwa changamoto sana kwangu, lakini mimi ni mtu mvumilivu sana, mvumilivu kwelikweli. Kilichotokea Alhamis kilikuwa kile kile cha mateso na mfadhaiko ulioendelea kwa mwaka mmoja. Gachagua aliendelea kudai kuwa tangu kulazwa katika hospitali ya Karen siku ya Alhamis, watu walio karibu na rais ambao hawakutajwa wamekuwa wakipiga simu kubaini iwapo afya yake inazidi kuzorota. Ninasikia watu wake wengi walikuwa wakipiga simu hapa hospitalini wakiuliza ikiwa nimekufa, nimenusurika, kama nitapona. Walikuwa wakisherehekea, Gachagua amewaambia wanahabari wakati anatoka hospitalini. Ruto atawajibika kwa lolote litakalonitokea, aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua amesema. Alilinganisha mateso ya mkuu wake wa zamani na yale aliyokumbana nayo Kenneth Matiba wakati wa utawala wa marehemu Rais Daniel Moi. Nikitazama pengine ni historia inayojirudia. Rais William Ruto alitaka kunipitisha njia ambayo Rais Moi alimpitisha Matiba. Alimsukuma Matiba hadi akapata kiharusi na kufa. Ninapoangalia kile rais ananifanyia hasa sasa nikiwa hospitalini, akinididimiza na kunitendea kama mnyama, nafikiri alitaka kunipeleka kwenye njia ya Matiba, alisema Rigathi Gachagua. Haya yanajiri siku chache baada ya bunge la kitaifa nchini Kenya kupiga kura ya kumwondoa madarakani na hoja hiyo ikapitishwa na bunge la Senate. Maseneta walipiga kura kuunga mkono angalau mashtaka matano kati ya 11 yaliyowasilishwa dhidi ya Gachagua. Hoja ya kuondolewa madarakani iliwasilishwa na mbunge wa Kibwezi Magharibi Mwengi Mutuse katika bunge la kitaifa.
Jumla ya wabunge 281 walipiga kura kuunga mkono kuondolewa kwake madarakani dhidi ya 44 waliopinga hoja hiyo. Sasa je, ni nini kitakachofuata baada ya Gachagua kuondolewa madarakani? Bunge la Seneti nchini Kenya limepiga kura kwa kauli moja kumvua madaraka naibu wa rais ama ukipenda makamu wa rais nchini Kenya, Rigathi Gachagua. Maseneta waliendelea kujadili hoja ya kumwondoa mamlakani licha ya kufahamishwa kuwa Gachagua amelazwa hospitali akiugua maumivu makali kifuani. Mawakili wake wakiongozwa na Paul Muite walijiondoa katika mchakato huo wakihoji kuwa hawawezi kuendelea bila uwepo wa mteja wao bungeni. Walipigia kura hoja zote 11 zilizowasilishwa dhidi ya Bwana Gachagua na hatimaye kuidhinisha hoja 5 kati ya hizo. Baada ya utaratibu huo ulioendelea bungeni hadi karibu saa 6 usiku Alhamis, sasa macho yote sasa yakawa yanaelekezwa kwa ni nani atakayechukua nafasi yake. Rais atahitajika kumteua naibu rais mpya ndani ya siku 14 na kuwasilisha jina lake katika bunge la kitaifa. Ndicho ambacho kilipaswa kufanyika. Tangu mchakato wa kumwondoa Rigathi Gachagua mamlakani kuanza katika bunge la kitaifa wiki iliyopita na hatimaye kuishia katika bunge la Senate, vyombo vya habari vya Kenya vimekuwa vikiripoti kuhusu uwezekano wa viongozi kadhaa kuchukua nafasi ya Gachagua. Moja, mitazamo ya wengi ilikuwa inaenda kwa gavana wa kaunti ya Murang'a, Irungu Kang'ata. Mitazamo mingine ya wengi ilikuwa inaenda kwa gavana wa kaunti ya Kirinyaga Anne Waiguru, lakini pia kwa waziri wa mambo ya ndani Kithure Kindiki. Lakini pia mitazamo mingine ni kwa waziri wa mambo ya nje Musalia Mudavadi. Lakini sasa tumepata kuona Rais William Ruto nchini Kenya, yeye amempendekeza waziri wa mambo ya ndani Kithure Kindiki ambaye sasa anangojea kwenda kupata nafasi ya kupitishwa na bunge ili kusudi aweze kukaa pale katika nafasi ya unaibu rais nchini humo. Rais William Ruto hajatoa tamko lolote hadharani kuhusu masaibu yaliyomkumba naibu wake. Hata hivyo, bunge la kitaifa litahitajika kufuata taratibu za kikatiba zilizoainishwa katika kifungu cha 149 kumuidhinishia mchakato huo. Rais lazima amteue mgombea atakayechukua nafasi hiyo ndani ya siku 14 baada ya naibu rais kuondolewa madarakani. Katiba ya Kenya. Bunge la kitaifa linatarajiwa kuwa na kikao maalum siku ya Ijumaa ambacho huenda kitajumuisha kusailiwa kwa naibu rais aliyeteuliwa. Jina naibu wa rais mtarajiwa likiwasilishwa, bunge litakuwa na siku 60 kuidhinisha uteuzi wake. Kwa mujibu wa katiba, baada ya kuidhinishwa na bunge, naibu wa rais mteule lazima aapishwe mbele ya jaji mkuu au ikiwa haipo jaji mwingine. Kuapishwa kwa naibu wa rais mpya hakuhitaji uwepo wa tume huru ya uchaguzi na mipaka, yani IEBC. Siku tofauti lazima iteuliwe kwa ajili ya mchakato huo. Kumekuwa na ripoti kwamba naibu wa rais mteule anaweza kuapishwa siku ya sikukuu ya Mashujaa, lakini wataalamu wa kisheria wanahoji kuwa hilo haliwezi kufanyika wakati wa likizo ya umma na kuongeza kwamba lazima tarehe maalum itengwe kwa ajili ya kuapishwa kwa naibu rais. Kwa mujibu wa katiba, naibu rais atachukua madaraka baada ya kula kiapo na ana ukomo wa kuhudumu usiozidi mihula miwili.
Hii ni mara ya kwanza katika historia ya Kenya kwa naibu wa rais kuondolewa madarakani. Bwana Rigathi Gachagua alipangiwa kujitetea mapema Alhamis, lakini wakili wake alifahamisha bunge la Senate kuwa amelazwa hospitalini. Senate ilikataa pendekezo la kuahirisha vikao vya bunge kwa siku 2 na kuamua kuendelea kujadili hoja ya kumwondoa mamlakani bila uwepo wake. Uamuzi huo unamzuia kuhudumu katika wadhifa wa umma na kumnyima mafao yake ya kuhudumu kama naibu wa rais wa Kenya. Bwana Gachagua alikabiliwa na mashtaka 11 yakiwemo ya ufisadi, kudhoofisha mamlaka ya rais na kuchochea migawanyiko ya kikabila, mashtaka ambayo aliyakanusha yote.